Kwa tunapiga mwingi.
Sisi tumeshafika.
Unakula makande. Si pana ugali?
Haya baba ni yenyewe sana. Mimi napendelea sana.
Aizo. Karibuni.
Asante sana.
Jamani, na kuna mnasuza sana.
Mfikira nyambirire alindwele pavyakuya nkwaga ngulya na tata nafwaga injala. Mfikira nyambilile alindwele pavyakuya nkwaga ngulya na tata nafwaga injala.
Kwa wasiofahamu ni kwa nini huwa napenda ningekula pamoja na watu. Kuna sababu nyingi na nitaendelea kusema. Sababu ya kwanza, sipendi kujitofautisha kuonekana mimi ni bora. Sababu ya pili, kwa kadri ninavyokula na watu kwa namna ambayo na wenyewe ndivyo wanavyokula, ndivyo kinavyonoga, na ndipo naweza nikala sana. Nikala sana kwa sababu mimi fahari yangu ni kuona ninavyokuwa mimi ndivyo anavyokuwa mtu mwingine. Mimi nikikwama au mtu mwingine akikwama, afadhali na mimi nikwame, lakini sio kuendelea kuishi maisha ambayo mimi niko tofauti katikati ya watu wanaoumia kwa namna moja. Tatu na kubwa, ambapo moyo wangu uliamka sana nilipokuwa gerezani, nilisema kwa kweli kama Mungu atanipa nafasi ya kupatikana tena duniani nisiuawe humu gerezani, hiki ninachokifanya kula na ambao baadhi yao ni majambazi, baadhi yao ni wauaji, kwa kweli nitajaribu sana nikafanye hivyo kwa watoto wangu, kwa sababu wale walikuwa wanakula na mimi kwa sababu nina vitu vingi, ninaweza nikaletewa vitu vingi kwa namna moja ama nyingine, kwa napone yako huko, lakini wengine wanasema ise tunapata baraka sana kula na mchungaji hapa. Na mimi si mdau wa vile vinavyoitwa vyakula vizuri, kwa hata vipatikane vizuri, bado mimi nilikuwa nakula dagaa zinazopatikana gerezani pale na maharage na ugali. Kwa nakuta vipo vizuri ambavyo watu wamenipa na wapa wengine, alafu sisi tunakula na ambayo mengine ni majambazi, mengine ni yalikuwa mavuta bangi, mateja, tunakula pale. Na kwa sababu mimi nilikuwa najua nachukua sehemu ya machungu yao, sababu wengi wa wavuta bangi, wezi, si kwamba walitaka tu wafanye yale walioyafanya, ni kwamba kulikuwa na vitu ambavyo havikwenda sawa. Kwa hiyo tokea hapo nikiwa gerezani, nilikuwa na shauku kubwa sana kwa Mungu akinipa neema ya kupumua, kwa kweli nitajaribu sana niwe nakula na watoto wangu, kwa sababu huenda kuna kitu anaweza akawa anachota kwangu, lakini na mimi pia naweza nikawa napata changamoto, ladha na test ya wanachokula. Naweza mkawa kwenye mkutano nakuta mwingine anasinzia tu, mwingine anawaza, kumbe ni hashibi, hicho kitu hakiko vizuri. Lakini nikija kushiriki na mimi ukaona mimi nimepiga tumbo limetuna, wewe unakuwa huna sababu ya kwamba nimekula chakula kibaya. Kwa hiyo kwa kadri nipatavyo nafasi, kwa wakati mwingine nashindwa kuja kwa sababu nakuwa nimechoka, nimesimama sana, kwa nakuwa nashindwa kuja, au wakati huo sitakula kwa ajili ya jukumu linalokuwa mbele yangu. Lakini nikipata nafasi, mimi nadhani wala hata isiwashangaze, nilikula na wafungwa ambao wengi wana sifa mbaya sana. Na kwa gerezani haikuwa no way out. Hakukuwa na mahali nasema utakaa wewe ni mchungaji, si ni wa kuheshimiwa. Ni utakaa chini, utasimama, utakula, maisha yataendelea. Sasa kama anavaa hii nguo kuonyesha bado mimi ni mfungwa wa Kristo, basi hakuna shida nikiendelea kufanya mazoezi ya ufungwa huo. Mungu awabariki. Msiofahamu haka kadude hapa, haka kanaeleza tarehe ya kufungwa Tarehe 29 mwezi wa 9 2023, tarehe ambayo ningetoka gerezani tarehe 13 mwezi wa 10 2026, tarehe ambayo walipunguza gereza lilipunguza moja ya tatu, walipunguza kwa kutoka rasmi ningetoka tarehe 8 mwezi wa 10 2025.
Adhabu.
Hiyo ndio ningetoka kama nisingefanya kosa lolote gerezani ambalo magereza ingerudisha kile ile adhabu walioniondolea. Kwa ndio maana nakuwa nako hapa ili kaendelee kukumbusha jambo. Mungu awabariki sana.
Amen. Karibu tena.
Asante.
Karibu tena.
Sawa sawa.
Asante.
Karibu baba.
Nyinyi watu wadogo.
Utaratibu ukoje?
Tuna kinga.
Sasa kwani wewe una kingo unakulaga
Nikatie parachichi baba.
eh?
Nikatie parachichi.
Kwani wewe unakulaga huku na wewe una kinga? Maji yako ngoja ninayo.
Mzee wangu. Tunawe kwanza.
Chako nani ndo nini? Kipo kwa wote.
Nini hapa kambi? Hawafai katika jeshi.
Mimi sili kande nakula ugali.
Muhubiri mtumishi wa Bwana.
Ila nakula mwingi, njaa inaniuma. Alafu huku kwa huku. Yaani wewe jua unamaliza alafu naongeza mwingine. Sahani ni ndogo. Subiri, subiri.
Tutaenda kushuhudia kama huo mdogo.
Ah, hujawahi kunikuta nikiwa nakula huku. Hujawahi kunikuta wakati nakula huku.
Kwa kweli.
Kwa ulijua mimi natania. Eh? Mbona mmekaa mbali?
Tena wamekaa gizani.
Na wewe mnajenga.
Tunayajenga.
Mafi sana. Hamjui tu. Ila ugali wa kula hivi. Hey. Mnalika.
Sana baba.
Eh?
Umechukua kidogo sana.
Sahani ndogo. Tukimaliza tunaongeza.
Sasa nimekupiga vita. Yeye anawatanguliza wengine kwanza.
Bana. Ugali hivi unakuwa na mapungufu kama hivi.
Ugali.
Mkila kama hivi kuna mapungufu yote.
Ah, hamna mapungufu. Hamna.
Eh?
Hapana.
Au tunakuwa hatuna njaa kwa sababu mi nikila kama huku hivi uliopikwa pamoja
Ndio. Ndio.
nashiba sana.
Wewe ulipiga pale ulikuwa umeungua kidogo.
Eh?
Wewe kwa pale juu. Ulikuwa umeungua hivyo, upiga mwingi sana.
Eh.
Atasuuza.
Tangazo lako limesikika baba.
Moda na shida na baba
Kama nacho ni kilo.
nikiwa ndani siwezi kula.
Nataka nishuhudie unavyoisha na kuongezeka.
Ah, huu. Hey, moda hiyo ndio uwe na uhakika. Mwanzoni alikuwa naishi naigiza. Akakuta ndio maisha.
Maneno.
Alafu nanenepa. Sababu ninenepa.
Babu anadhani eti wanavaa kaptula mpaka leo magereza.
Hapana.
Sasa hivi tumeelimika.
Kama anavaa suruali basi bora sana.
Wanavaa suruali ila kuna kaptula pia za rangi hii.
Nimeacha kuwa navaa kaptula mimi.
Ndo unayotakiwa uvae ndani.
Ah, ndio boksa hiyo.
Samula waruhusu kuvaa hata nguo ya ndani.
Ila nguo ya ndani ni mwiko. Mwiko.
Haruhusu nguo ya ndani. Utatoroka.
Ukivaa nguo ya ndani umevaa ile nyeupe ya kwao.
Utavua zile kwanza.
Ile ya kushona ya kitambaa.
Hairuhusiwi sasa hivi. Ni kaptula.
Kwa nini utatoroka?
Ukiwa na nguo ya kiraia ni rahisi kujichanganya na raia. Lakini ukiwa na nguo ambayo inatambulisha, kwa sababu kaptula hiyo nayo inapigwa mihuri. Kwa popote pale wanaposema tunamtafuta mfungwa, watakupata kirahisi. Wafungwa wengi siku wanaotaka kutoroka wanavaa kikabashingo kama kia kwa ndani, hakuna nguo ya kifungwa. Kama ameshawahi kutoka siku zingine, anakuwa ishatanguliza suruali ya kiraia, aishaenda kuficha karibu na ile eneo.
Atakutorokea huko.
Kwa siku anayotaka kutoroka, si wanaachaga sana. Ndio mfungwa yuko hapa, askari yuko barabarani kule. Kwa siku anayotaka kutoroka anafanya tu, anatoa ile nguo ya juu, anavaa suruali, anajichanganya na dunia. Dunia itajua kwamba huyu mfungwa. Hapo nakuta tu dakika mbili pale kashapanda gari. Askari mfungwa ametoroka, sasa hatujaona mfungwa.
Toshi.
Kwani wengine wakati wote
Naosha tunaanzia hapo kwenda.
kata. Muda kwa nini ugali kidogo?
Kwani ndio maana nimegeuza na kamera sasa hivi.
Nafahamu naposemaga kula kwa pamoja.
Yaani ukija kwa pamoja afu unakuta na watu wanakula sana,
Ina baraka. Ina baraka sana.
basi na hamasa ya kula.
Angalia ugali
Maajabu.
kidogo na wewe sasa. Cheki.
Oh.
Huo tu. Hawa wengi. Nataka nishuhudie. Wewe unaweza kumaliza au unanichungulia?
Hapo hata
Napiga mwingi hapo. Sio mwingi sana. Tumbo yenyewe. Ila mimi nimeongeza nafikiri wainizilia wote. Nenda. Nakulaga mafungo. Kanisani. Sasa hivi mmeshinda hata kupika ugali.
ujenzi.
Mtashinda kuhubiri. Makijingo. Lete maji ya kunywa.
Akunoso tukukinga kuvo.
Si kwenye kombe sasa.
Ah.
Nikiingia kwenye kombe. Amina watu wa Mungu.
Kanda mtumishi.
Kaza mkono, kaza mkono, kaza mkono.
Ndio sasa na amen. Mungu wake. Amen. Nimefurahi sana.
Sana sana nimefurahi sana. Sana lazima niende kwa baba.
Twende wana, Mungu awabariki sana.
Amina.
Sana.
Amina.
Nimefurahi sana kuona.
Sana, na sisi tunafurahi sana. Sana.